Kwanza nitumie nafasi hii kuzungumza na wewe ambaye unanitazama kwa muda huu. Ninaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho nataka kujifunza. Mimi ni mjasiriamali na nitumie nafasi hii kukufundisha wewe na kujifunza na mimi pia, kwa sababu ninapokufundisha kuna kitu ambacho ninakipata, lakini pia kuna kitu ambacho najifunza ili kiweze kutusaidia katika haya maisha. Nataka nifundishe somo linaloitwa njia za kudhibiti anguko na ukosefu wa fedha. Katika hii dunia kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakichanganya, na mtu yeyote wakati wote anaweza akapata anguko au akakosa fedha kabisa. Na inawezekana unanitazama kwenye YouTube hii utagundua kabisa kwamba haya nitakayoenda kuyazungumza yatakusaidia. Jambo la kwanza, usiwe mzungumzaji sana kuhusu kukwama kwako au kukosa kwako fedha. Watu wengi kwa sababu ya changamoto mbalimbali wanakuwa ni waongeaji. Anakuwa ni mwongeaji kuhusu kukwama kwake, nilikwama hapa, nilifilisikia hapa. Kama unahisi kuna anguko, usiliongee. Kama unahisi huna fedha au unaona kama vile fedha huna, usiongee habari za kutokuwa na fedha. Wewe unachotakiwa ni kuendelea kufanya yale ambayo yanahusu kuyafanya, yale yanayokuhusu wewe uyafanye. Lakini jambo la pili au njia ya pili ambayo inaweza kusaidia kuepukana na anguko la fedha au ukosefu wa fedha ni usitamani biashara za watu mbalimbali au kazi za watu mbalimbali. Unachotakiwa wewe ni kuhakikisha umefata malengo yako, umefata ndoto zako. Ukizifata ndoto zako utaweza kufanikiwa na utakuwa umedhibiti anguko la kukosa fedha au anguko la kujikuta una biashara yako alafu ikakwama. Kwa hiyo fata ndoto zako. Usianze kuangalia watu wanafanya nini, huyu mtu ananizidi mtaji, sijui anafanya kitu fulani. Hapana. Wewe unachotakiwa hakikisha una focus kwenye lengo lako, unaelekeza mawazo yako kwenye mpango wako. Hata kama utakuwa na marafiki zako wana fedha, wanafanyaje, wanafanya vitu mbalimbali, usihangaike navyo. Wewe hangaika na focus yako, malengo yako umeyaweka wapi. Jambo lingine, uamini nguvu yako iliyoko ndani yako. Iko nguvu ulio nayo wewe unayeniangalia sasa hivi, kuna nguvu ulio nayo lakini hujaigundua. Unachotakiwa wewe ni kuiamini hiyo nguvu. Inawezekana unaona kwamba mimi siwezi, mimi ni mtu wa kawaida, mimi siwezi kufanya kitu. Hapana. Kama unataka kudhibiti usianguke kimtaji, usianguke kifedha, hakikisha unaiamini nguvu yako iliyoko ndani. Ile nguvu iliyoko ndani ina uwezo mkubwa sana. Yamkini wewe unaibeza, lakini watu wa nje wanaiona ni ya maana. Kwa hiyo iamini nguvu yako iliyoko ndani. Lakini kanuni nyingine ambayo ni ya nne, usitafute kuonewa huruma na watu. Usitafute watu wakuhurumie ndio uone kama vile ni fahari. Hapana. Wewe unachotakiwa usitafute watu wanaokuhurumia. Kama unataka udhibiti usikwame kimtaji, kibiashara, usianguke kimtaji, hakikisha wewe unayeniangalia kuanzia sasa, hakikisha hutafuti kuhurumiwa. Utafuti watu wa kubembeleze, utafuti watu wa kuhurumia kwamba wewe huna kitu, watu unaona kama vile hawakuoni. Hapana. Wewe unachotakiwa ni kuendelea kuangalia kule unakotaka kwenda na kuendelea kusimama na yale unataka kwenda. Jambo la mwisho ambalo nataka nimalize na wewe ni kwamba amini wewe mwenyewe, uwe na imani ya kuamini una uwezo. Unaweza kupata fedha, unaweza kudhibiti usikwame. Niseme imani yako ikupeleke kwenye kuamini. Imani yako ile ulionayo, usiwe na imani ya kushindwa kwamba sasa hivi imeshindikana, sasa hivi sitaweza tena, kwamba sasa hivi ndio nimefika mwisho. Hapana, amini unaweza. Nina uhakika ukishakuwa na imani ya kuweza, hizi kanuni tano za njia ya kudhibiti anguko, nina uhakika zitakusaidia. Mimi niko hapa, unaniangalia, unanitazama sasa, umejifunza hili, mimi naamini itakusaidia. Asante sana, asante kwa kunisikiliza.